Na mashekhe wa jukwaa kubwa au la mbele, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusema kweli, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhudhuria na kushuhudia kheri hii kubwa, na niwape pongezi Al-Hikma chini ya uongozi wa Al-Akh Abdul Qadir Al-Ahdali na wasaidizi wake. Jambo lililofanyika ni jambo la kipekee kama lilivyozungumzwa, lakini pia ni ibada miongoni mwa ibada za Allah Tabaraka wa Taala na aya miongoni mwa aya zake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Dakika zilizotolewa hizi tano hazitoshi kuweza kutoa nasaha ndefu, lakini kama ilivyoelekezwa zile nasaha au uelekezaji wa nasaha za kuwa wataishi vipi hawa vijana wetu. Kuna ndugu yangu alitangulia na mengi akasema, yale tunayochukulia sisi ni kama chachandu kwenye mlo. Baba Kiruwasha amesema mengi, na ndugu yangu mshairi mahiri kutoka Burundi, shairi lake halikuacha kona hata moja, isipokuwa kuna eneo dogo ambalo ningependa kuwekea mkazo. Ndugu zangu wanandoa, sisemi wale wapya tu, hata wale wakongwe, kwa sababu hii ni ibada kwa kweli, lazima itakuwa ina taratibu zake. Tumeshuhudia kwenye maeneo ambayo tunaishi migogoro ya wanandoa inayotokana na kutojua zile sheria za hii taasisi ya ndoa, kwa sababu mtu akishaoa ajue kwamba ameingia katika uwajibikaji. Ndoa ni ibada, lakini ni masulia. Al-Akhi Arif amegusia kwamba kutoka sasa hawa waolewa majukumu mbalimbali sasa yamekuwa kwa mume. Ikiwa watafanya vizuri, alhamdulillah, wakikosea dhima inarejea kwa mume. Hivyo wito wangu kwa wanandoa wote, wale ambao wanazijua sheria za ndoa waziheshimu na kuzifanyia kazi, kwa sababu zinatoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Na kwa wale ambao hawazijui wakubali kupiga magoti kwa mashekhe ili waelekezwe, kwa sababu ni jambo ambalo wanavyuoni wote wanakubaliana kwamba Muislamu la yahillu lahu an yuqdima ala amalin au ala shay'in illa an ya'rifa hukma. Kwa hiyo kujiingiza katika taasisi ya ndoa haitoshi tu kuwa unacheka, unafurahi, mapenzi ya kimwili, lakini ziko sheria ambazo kila mmoja wetu anawajibika nazo. Ziko sheria ambazo mume au haki ambazo mume lazima azitekeleze kwa mkewe, na ziko sheria na haki ambazo lazima mke azitekeleze kwa mumewe, na hizi hazijulikani ila kwa kujielimisha. Kama semina ambazo zimetangulia kwenu ziliwaelekeza kwa upana, basi wasia wangu ni kwamba ziheshimni na kuzifanyia kazi. Lakini kama ziligusa mengine na hamjajua ABC za ndoa, narudia kwamba mashekhe wapo, pigeni magoti ili ujue kwamba kwa kuwa nimekushaoa haki zangu ni zipi ambazo naweza kuzidai kwa mke na haki za mke ni zipi, kwa sababu ni vitu ambavyo vimehusishwa na vimeelezwa bayana. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, haki za pande mbili, haki za wanandoa ni kitu cha lazima. Tumeshuhudia baadhi ya ndoa zimevunjika, aadhana Allahu min dhalik, sababu tu kwa sababu ameingia ndani, mkewe hakuja kumpokea kwa wakati, Akaweka alichoviweka chini na ikawa ndio shari. Lakini ukishajua mimi haki zangu kwa mke ni zipi, na huyu akijua haki zake kwa mume ni zipi, itakuwa ni salama. Lakini tumeona pia baadhi ya waolewa wake wanafikiria hii ndoa ni linki inamfanya aungane na milki za mume. Wapo ambao ima wakiachwa anadai, anasema tugawane hii nyumba au tuuze hii nyumba. Anafikiria ile mujarradi wa kuwa kaolewa, basi zile milkia za mume zinakuwa ni zake. Au huyu kwa kule kuoa anadhani zile milki za mkewe ni zake, bali anakuwa hafanyi hata kazi, anasema nimepata jembe. Mimi nasaha zangu na salamu zangu kubwa zinajikita kwamba wanandoa, nyinyi wapya au sisi ambao wakongwe, lazima tuhakikishe kwamba tunajua haki za pande mbili. Hii itakuwa ni salama kwetu, mapenzi na upendo utakuwepo, lakini radhi za Allah tabaraka wa taala pia zitakuwepo. Vinginevyo tukichukulia ndoa ni kama furaha tu ya kufurahisha mwili, hiyo itakuwa si sawasawa. Tutambue hii ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila aliyeoa au kuolewa ameingia katika ibada hiyo, lazima kanuni, taratibu, utaratibu, adabu zizingatiwe. Hizi ndio salamu zangu fupi. Nafikiri nimetumia vizuri dakika zangu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana Mwalimu Sheikh Taha Suleiman Bane kwa nasaha hizi fupi. Allah azidi kunufaisha umma kupitia elimu yako.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa baad, Mheshimiwa shekhe wetu, mufti wetu Shekhe Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, Sheikh Abdulkadir Sharif Abdulkadir Al-Ahdal na mashekhe na hudhuri yote katika ujumla, nimefurahishwa kwa niaba ya binafsi na niaba ya wanazuoni kupata fursa hii ya kutoa machache na saha chache sana katika muda ambao tuliopewa. Ni muda wa dakika 3, lakini bahati nzuri kuna suna imepita. Sheikh Taha alisema kwamba dakika 5, alafu akaachiwa, ikawa ni jimai sukuti, akatumia dakika 5. Sasa mimi sitaki kusema dakika 7 afu ikawa 7, hapana, nitarudi kwenye dakika 3 zile zile. Na ni kwamba wallahi ni jambo ambalo baada ya kumshukuru Allah, tushukuru taasisi ya Al-Hikma kwa jambo la kijamii, la kidini, la kiibada kama hili kulifanya. Ni jambo zuri sana, ni jambo ambalo linaonyesha ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum. Ni jamii inaombwa hapo, jamii katika tafsiri nyingi, lakini jamii inaambiwa ayuhal mujtama ankihul ayama, waozesheni hao mabachela na mabachelati, kwa uslubu wa Sheikh Kishki kwamba mambo haya yakae vizuri katika jamii, ni jambo zuri. Lakini kubwa zaidi ambalo ni zuri kubwa zaidi, na ndilo tunaposisitiza zaidi hapo kwa wote na kwa wengi, ni kwamba vijana katika ndoa, masala mazima ya kuhakikisha ndoa inadumu, hilo ndiyo sehemu muhimu kweli kweli. Taasisi ya ndoa ni taasisi kubwa. Taasisi hii yani isichukuliwe kilegelege, ichukuliwe kwa nguvu. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Yahya aliambiwa achukue kitabu kwa nguvu, kwa bidii na kwa juhudi, kutokana na umuhimu wa kazi anayopewa na kutokana na umuhimu wa kupewa vijana ama mwenye ndoa kusimamia ndoa. Ni vyema mtu kuchukua juhudi kubwa na umakusudi ili ndoa iweze kudumu. Kudumu ndoa ndio faida ya jamii na ndio kheri katika jamii. Sasa niseme moja katika hilo, duniani kote, duniani katika taasisi za Umoja wa Mataifa wanazoziita wenyewe, kuna vitengo, tena vitengo vya wataalamu kweli kweli, Wanasema vitengo vya utatuzi wa matatizo, yani utatuzi wa migogoro, utatuzi wa migogoro. Mnasoma na mnaelewa hili. Vitengo vya watu wenye elimu, wanachaguliwa watu maalum kutatua migogoro kati ya pande mbili, taasisi, nchi na kadhalika. Sasa ikiwa ni hivyo, na tunaamini kwa mafundisho ya Uislamu kwamba ndoa ni taasisi kubwa sana katika jamii ya Kiislamu. Ndoa ni taasisi kubwa sana katika Uislamu. Ikiwa ndiyo hivyo, basi maana yake kama kuna swala lote la migogoro katika ndoa, basi lipewe umuhimu mkubwa sana wa kuitatua hiyo migogoro katika ndoa. Na tukifanikiwa namna gani ya kutatua migogoro katika ndoa, hii ndiyo maana yake tutazilea zile ndoa zetu na ziweze kuwa na tija ambayo inatarajiwa na jamii. Sasa bahati nzuri sisi hatuangalii kwamba atoke wapi wala wapi. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka unafuu na uwepesi kabisa, na ametufundisha namna ya utatuzi wa mazingira wa migogoro. Utatuzi unaanza kwa wewe mwenyewe muoaji. Vijana mliovaa majoho meusi mnanisikia? Ile taasisi kubwa ya utatuzi wa migogoro inaanzia kwenu nyinyi, ndio Uislamu umesema hivyo, muelewe hilo. Migogoro yenu haitarajiwi kuanzishwa na mtu mwingine nje. Hata baba yako, mama yako, babu yako hapewi nafasi ya kwanza katika Uislamu. Nafasi ya kwanza ni yenu. Aya inayosomwa arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, hiyo tuache huko mwanzo, tunaacha tuanze hapa haraka haraka. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'nakum, mpaka mwisho, fala tabghu alayhinna sabila. Hapa tu ndo haraka haraka niseme dakika yangu moja iliyobakia kwamba hapa ni aya inaeleza utatuzi wa migogoro ili tuzilee ndoa zetu. Wanawake ambao mna hofu nyinyi, na sio hofu, ni hofu kwa maana ilmi, mnajua kabisa wameingia katika nushuzi, na nushuzi mnafahamu ni ala katika kichuguu kule juu kule ya kitu ndio nushuzi. Na mtu anapokuwa mwanamke ameingia katika maasi, maana yake ameukalia kichwani, tukasema ananikalia kichwani huyu, ndio nushuzi. Unapohisi taa imepotea kwa mwanamke, Allah anakuambia migogoro huu utatue kwanza mwenyewe. Faidhuhunna, wapeni mawaidha, wapeni mawaidha. Sasa mawaidha uyatoe, uwape wewe, utatuzi wa ndani, usiende jobless na kwa rafiki yako akutatulie, hapana. Sawa, umeshindwa kumpa mawaidha au hajasikia yeye, wahajuruhunna, muhame. Imeshindikana, wadhribuhunna, pigo ambalo la kisheria, sio pigo la kumuumiza, pigo la msuri na nguo. Nimemaliza. Baada ya hapo ndipo inakuja huko kwa wazazi. Sasa yakishindikana hayo, mimi nilikuwa naomba hili lifanyike hivyo, lakini kwa sababu muda ni mchache, labda nitoe ilmu namna ya kupata utaratibu huu. Ni ile kanuni ya chai. So unaifahamu kanuni ya chai? Kanuni ya chai, ili upate elimu hii sasa, upewe maelekezo mazuri namna gani ya kufanya, basi mwalike Sheikh Abdul Qadir nyumbani kwako, na ukishamwalika nyumbani kwako, basi usimpe juisi, mpe chai. Akinywa chai, ile chai ina moto. Wakati anakunywa chai, sasa muulize akupe uzoefu wake katika ndoa yake. Wanasema watu wanaopenda chai, wanasema idha zarak man tahawahu alyawma mawaddatan fabadir ila shahi yatulu julusu wa iyyaka washarbat fa innahu yaqumu mata darat alayhi alkuusu. Anapokuja mtu mzuri unayempenda, mtu wa kheri, mtu kama Sharif Mufti akuja nyumbani kwako, basi fabadir ila shahi, mpe haraka chai, yatulu julusu, atakuwa na kikao kirefu, chai na moto, hawezi kunywa haraka haraka.
Sheikh Nuruddin Kishki, mtendaji mkuu wa Al-Hikma Foundation. Kwa kweli tunazitoa shukurani za dhati kutoka katika moyo, tena katika kina cha moyo, kwa niaba ya Waislamu wote nchini Burundi, wakiongozwa na taasisi ambayo inaitwa COMIBU kama vile BAKWATA hapa kwetu Tanzania, chini ya usimamizi Wa Sheikh Salim Naya Bagabo. Tunasema kwamba tunazitoa shukurani za dhati kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation kutufanyia jambo ambalo ni la kihistoria, halikuwahi kutokea katika nchi ya Burundi. Tunasema kama kwa kweli Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Na Mwenyezi Mungu, jamani, mbona muitiki amina? Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na azidi kuiboresha na kuiendeleza Al-Hikma Foundation kutokana na kazi wanazozifanya. Dakika moja imeondoka. Ya pili ninazitoa ni nasaha tu ambao niseme kwamba Mungu amesema wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Hawa wanawake jamani, wamechukua kwenu ahadi nzito. Sikia, Mwenyezi Mungu ameita ahadi nzito. Na ukitaka kujua kama kuoa ni ahadi nzito, wallahi kuna watu walipanda hapa wanatetemeka. Namuona. Na kuna mtu aliwahi kabisa kabisa kusema nimekubali kuoa, nimekubali kuolewa. Mtu alitamka. Mzee mmoja juzi juzi tu hapajapita siku nyingi anaoza. Wallahi ndugu zangu, alitamka akasema ninamuoza mke wangu. Mithaqan ghalidh. Ni ahadi nzito hii ndugu zangu, ambayo hawa wanawake wameichukua kwenu. Dakika moja nyingine imeondoka. Dakika ya pili, ya tatu, nampa surprise ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki. Ni nasaha ambayo itakayokuja kwa staili nyingine, lakini nitizameni mababa harusi. Alafu naomba pale pa kuitika amina, itikeni amina. Acha kwanza nishushe pumzi kisha niseme. Bismillahi awali ndilo ninaloanzia, Mola asiye mithali, jala wala jalia, wala hapana wa pili, yeye ni wa azalia.